Kuwasiliana na kufuatilia changamoto mbalimbali ili mradi watu wananchi wa Lindi waendelee kupata huduma ya kivuko na kwenda upande wa pili kufanya shughuli mbalimbali za uzalishaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeendelea kusimamia ili wananchi wetu wa maeneo haya ya Lindi waendelee kupata huduma mbalimbali ya kivuko. Nitumie nafasi hii ndugu zangu, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Hassan Suluhu, kwa mapenzi yake ya dhati makubwa kwa wananchi wa mkoa wa Lindi, kwa sababu anafanya mambo mengi katika mkoa wetu wa Lindi, ikiwemo kutoa huduma hii ya usafiri wa boti ambao leo tutazindua rasmi kupitia mkuu wa mkoa wetu wa Lindi. Kwa hiyo tuendelee kumwombea kila la heri mama yetu mpenzi Samia Hassan Suluhu, kwa sababu ana mambo mengi makubwa ya maendeleo katika mkoa wetu wa Lindi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe unafahamu sana, lakini tukio letu hili la leo linaleta tija kwetu kuongeza huduma ya usafiri katika maeneo haya. Tunaamini kwamba Kitunda tunaendelea kuwekeza kwa sababu ni maeneo ambayo yana vivutio vingi, lakini ni sehemu ya utalii na kujenga mahoteli makubwa makubwa. Lakini tuna mipango kama halmashauri kupitia mstahiki meya pamoja na madiwani kuhakikisha kwamba Kitunda sasa inakwenda kuwekeza katika mambo mbalimbali ya mahoteli, mashule na mambo mengine. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, boti hii kwa ajili ya wagonjwa ambao ni wanawake ambao wanashindwa kujifungua na kulazimika kukimbizwa haraka hospitali kwa ajili ya kupata huduma. Hapa kwetu Lindi tuna mkakati sasa wa kuboresha kituo cha afya cha Kitunda, kuhakikisha kwamba mama na mtoto na wajawazito wanapata huduma pale kwa haraka. Hata yule anayelazimika kufanya upasuaji basi apasuliwe pale Kitunda. Kwa hiyo bado tuko kwenye harakati mbalimbali ya kuendelea kupanua huduma hizi za afya. Sasa nitumie nafasi hii niwashukuru sana, lakini niwakaribishe wageni wote ambao mmetoka taifani kuja kutukabidhi boti hizi. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki muweze kurudi salama. Ninajua kwamba serikali bado inaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba boti ya uokoaji Lindi inakuja, na sisi tunaamini hivyo. Muko katika hatua mbalimbali kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ambavyo imeeleza. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana, niwatakie kila laheri wananchi wa Lindi. Tuwe na furaha kubwa kupokea boti ambayo leo itazinduliwa. Baada ya kusema haya, niwashukuru, asante sana.
Makofi na vigelegele kwa mheshimiwa mbunge. Mbunge wetu oye! Mama Hamida oye!